Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni historia kabisa katika nchi yetu kwamba kunaweza kuwa na kipindi ambacho pamekuwa na unafuu mkubwa sana katika masuala ya ujangili kama kipindi hiki. Hongereni sana, na kupitia kwenu mtupelekee salamu kwa wahifadhi wenzangu wote kokote kule waliko. Tunajua ni watu wanaofanya kazi katika mazingira magumu sana, porini sana, maeneo mengine yana mbung'o, maeneo mengine yana wanyama wakali, maeneo mengine ni mbali na huduma zozote zile, lakini wana persevere hawa watu, na ni watu ambao wana moyo mkubwa katika kufanya kazi, yani wanajitahidi sana. Na baadhi wetu ndo tulipata ungangari kutoka huko huko, kwa sababu tulisha kabisa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, muendelee kuchapa kazi. Yako mambo hata wabunge wamechangia, na tuliwahi kusema miaka yote ambayo tumekaa hapa kwa Wizara ya Fedha, nao wanajua, najua wanaendelea na mjadala na kamati ya bajeti. Natumaini iko siku mtaangalia baadhi ya ushauri ambao huwa tunawapa, kuyatazama kama haya mashirika vision na mission yake si mashirika ya kibiashara, ni uhifadhi, ndio objective number one, uhifadhi. Na uhifadhi huo lengo lake ufanyike kwa rasilimali ile kuzalisha uwezo wa kujihifadhi, na ziada iende kwenye serikali na matumizi ya wananchi. Sio tuchukue hela za wananchi tuende tutumie katika kumlinda tembo. Ndio madhumuni yake. Kwa hiyo inapotokea crisis kama hii, basi serikali inaangalia nini cha kufanya. Huko nyuma kuliwahi kuwa na fikra na walianza ya kuwa na endowment fund, na ikawa na hela nyingi tu, kwa sababu lazima kwenye mambo ya utalii haya lazima ujue unapokuwa na boom, iko siku utalii ni kitu very sensitive. Kitu kidogo tu kikitingishika utalii unakata. Kwa hiyo walikuwa wanajipanga kwa maana hiyo ya siku ya jua, lakini katikati pale ikaamuliwa kwamba fedha zote ziende hazina. Kwa hiyo hawana kitu cha namna hiyo. Hali inayotokea hapa inatupa funzo kwamba tukivuka huko mbele ni vizuri kufikiria nyakati kama hizi au zinazofanana na hizi, kwamba wanaweza labda wakawekeza hata kwenye sekta ambazo sio lazima ni related sana na utalii, ili katika wakati wa mtikisiko basi badala ya kurudi kwa mama kule hazina treasury, wanaweza kawa na kipato kutoka katika maeneo mengine ya uchumi wa nchi au uchumi wa dunia, ili waweze kusustain, na kwa maana hiyo usije uhifadhi ukafutika duniani. TAWA wana matatizo makubwa mengi, Mheshimiwa Waziri, muangalie kipekee sana huko tunakokwenda, Mwenyezi Mungu akijalia. TFS wanajitahidi, wanakwenda vizuri, wanahitaji kulelewa ili waweze kuimarika zaidi. Na wengine hawa ndio hivyo, mtihani ni mkubwa wa kuweza kuvuka. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Sasa nikirudi kwenye matangazo ya mwisho mwisho, niseme kwanza kwamba wabunge wengi kama tulivyosema siku zote ni wabunge wa mara ya kwanza, na hasa wa upinzani ni wabunge wa mara ya kwanza, na kwa hiyo baadhi ya viongozi wao wamekuwa wakiwateka nyara kwa mara ya kwanza wao. Kwa nini nasema hivyo? Wamewajaza imani za kufikiri kwamba chama chao peke yake ndicho chenye alfa na omega katika kazi zao za ubunge, kitu ambacho si kweli kwa kiasi hicho. Mbunge kwa lolote analolifanya bungeni, anapochangia, anapofanya shughuli zozote zile za kibunge, ana mambo kama matano ya kubalance. Kwanza lazima aangalie taratibu za kibunge, kwa Maana ya katiba ya nchi, sheria mbalimbali, kanuni za bunge na kadhalika. Lakini pili, mbunge huyo lazima atazame, je, jambo linaloendelea ambalo anatakiwa yeye afanyie kazi lina maslahi gani kitaifa? Hili jambo kitaifa lina maslahi au halina maslahi? Hiyo ni balance ya pili. Balance ya tatu kwa mbunge lazima aangalie jimbo lake, wananchi waliomtuma kuja. Je, hili linalozungumza, hili linalojadiliwa, hii shughuli inayofanyika kwa wananchi wangu walionituma lina maslahi yoyote au halina maslahi yoyote? Na kwa hata anapochangia anaweza kusema wazi kabisa, mimi hili kwa sababu ya wananchi wangu sikubaliani. Na mnamuelewa mbunge namna hii. Aspect ya nne ni chama kilichomtuma. Je, katika jambo lile kina mtazamo gani? Aspect ya tano ni mbunge mwenyewe, wewe mwenyewe. Hiyo barua ya MBOWE hiyo, wewe mwenyewe, wewe unaona ina mantiki? Wananchi wa jimbo lako wanakubali kwamba wewe ukakae ndani usifanye shughuli za bunge? Je, hilo jambo lina maslahi kitaifa? Je, hilo jambo limetokana na vikao vya chama chako au ni amri ya mtu? Maana mtu sio chama. Sasa wabunge ni watu wazima. Sasa sababu ni mara ya kwanza wanajazwa vichwani kwao kwamba bwana MBOWE akitaka, MBOWE asipotaka, wewe unakuwa mbunge au huyu mbunge kwa ajili ya mtu mmoja. Hilo jambo halipo. Kwa hiyo katika haya usipo ya balance vizuri, wewe ukabeba hili moja tu, itakula kwako. Sasa wamekuwa wakilobi nchi iwekwe kwenye, wanatumia neno lockdown. Sasa wananchi wengi kule Kongo na mahali pengine hawaelewi lockdown ndo nini. Labda ni jambo jema hilo. Kwa nini wanakataa hawa lockdown? Kwa nini serikali inakataa? Yaani lockdown maana yake wananchi wote mwekwe rumande ya hiari. Kila mtu awe kwa pale kwake, utakayekutwa Morogoro ubanishwe hapo hapo, utakayekutwa Tabora hapo hapo, nyumbani kwako. Haya, lockdown, hakuna kutoka, kuzunguka, kufanya biashara, kwenda mashambani, kufanya nini, haiwezekani, inabidi mkae ndani. Sasa kukaa rumande, nani anataka kukaa rumande? Na pia hata hiyo rumande katika nchi hizo zilizo nyingi, mabunge ya nchi hizo ndio yameshauri serikali kama bunge, kama taasisi, kwamba serikali, hebu wekeni lockdown. Sisi hatujaishauri serikali jambo hilo, na hatudhani kama wapiga kura wetu kweli wanataka jambo hilo. Maana kama kweli wanataka, hebu aseme siku moja, bunge bado lipo, tuishauri serikali ijaribishe tu lockdown hata ya siku 7. Watanzania hawa waelewe hiyo lockdown ni kitu gani. Yaani hiyo rumande ni hatari kubwa. Kwa hiyo mwongozo ambao Mheshimiwa Rais wetu anatuongoza na serikali yake, tunadhani kwamba ni jambo la maana, jambo la maana sana. Na wanaoeneza maneno haya hawa hawa kwamba pale bungeni pako hivi, wakumbuka katika muda wa masaa 24 mbunge anakuwa hapa kwa lazima tuseme masaa 4 haya ya kikao kama hiki katika masaa 24, 4 hours only katika masaa 24. Kwa hiyo hayo masaa 4 ndio yamefanyaje? Na hayo masaa 20 mazima ambayo mtu anakuwa huko. Sasa nilielezea jana kuhusu kuchukua fedha, maana wamelipwa tangu tarehe 1 mpaka tarehe 17 mwezi huu wa Mei. Halafu wakaamua kuwa watoro na kutokufanya kazi. Naendelea kusisitiza, ambao hawatarudisha fedha hizo tutawachukulia hatua, kwa sababu tutahesabu ni wizi tu, ni wizi wa kuaminiwa. Ulipewa fedha, umeaminiwa kwamba zitakusaidia kufanya kazi, wewe unaamua kutoroka. Nilisema jana ni utoro, na warudishe. Ukirudisha hatuna maneno. Habari ya kusema kwamba tutakata baadaye haipo hiyo. Fedha inapochukuliwa illegally kama hizi ni za kurudisha wakati huo huo, na hasa kwa kiongozi. Kwa hiyo wanaobanisha huko wakiamini hawatarudisha, haiwezekani, lazima zirudi hizi fedha. Na bado natafakari kwa mtu ambaye amekuwa mtoro kwa wiki 2 kazini kwake, kule serikalini kabisa proper, siku 5 unafukuzwa kazi. Bado sifikiri kwenda huko, lakini Kwa kawaida ya mtu ambaye hajaenda kazini wiki mbili hivi huwa analipwa mshahara? Kwa hiyo kwa waliko wajue mshahara wa mwezi Mei, hey, wakiendelea kufuata hilo, nimesema una balance mambo matano, wewe ukilibeba moja katika mzani ukaacha manne. Sasa huu mshahara wa mwezi wa tano huu labda wanieleze ni kwa nini walipwe mshahara wa mwezi wa tano. Na nikieleza mambo haya wabunge hao wananielewa. Mwezi huu na mazingira haya hayaruhusu huu mchezo wa mtu kuwaingiza katika mtihani mkubwa kama huu. Opportunity lost ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Lakini kazi kwenu. Pia natoa tangazo kwamba tumeshapokea taasisi kutoka taasisi mbalimbali za kifedha nchini taarifa za bakaa ya mikopo ya waheshimiwa wabunge wote, mikopo mbalimbali ambayo itatumika katika kukokotoa na kulipa mafao ya hitimisho la kazi ya ubunge. Tumeshapokea tayari. Kwa hiyo kesho nawaelekeza watu wangu wa uhasibu watoe barua kwa wabunge waliopo kwa kumkabidhi kwa dispatch, sio kwa email wala kupeleka kwenye tablet, sababu hii hatutaki iwe tangazo. Atapewa mbunge mmoja mmoja kwa dispatch waliopo. Hawa wasio kuwepo waendelee kukaa huko, wakose hizi information, na mwisho wa mwezi huu kuna shughuli inaendelea ambayo wao wanaifahamu vizuri kuliko mwananchi mwingine, basi watashangaa kwa yatakayoendelea. Nasema tena, na waasa wabunge hawa kurudi, wako kwenye mtihani mkubwa kwelikweli wa kuendelea kumtii huyo jamaa yao au kurudi ili sasa tuweze kuendelea katika utaratibu unaotakiwa. Baada ya shughuli zangu kukamilika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.